Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza kile trending kwenye michezo, na sasa hivi kinachozungumzwa zaidi ni tetesi za usajili, kwa sababu tunafahamu usajili ndio ambao wakati wake. Mechi zimebaki chache za ligi kuu soka Tanzania bara, na tetesi za usajili ndicho kitu ambacho kinaongelewa kwa ukubwa zaidi. Sasa interview yake hii inapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi, unapohitaji bidhaa bora kutoka kwao, popote pale ulipo wanakutumia kwa uaminifu mkubwa. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapa utapata rangi kama 2K, NC, Metallic, Hardener. Wanauza vitu vyote kama puti na mambo mengine yote yanayohusiana na rangi za magari. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi ambayo kama unahitaji. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe mpaka rangi magari, wewe mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, leo hii wachague KP Auto Color. Lakini wewe kama ni mmiliki wa gari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako na rangi original, wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Chuma cha Mjerumani, tetesi hivi sasa trending kubwa zikimhusisha Aziz Ki, uwezekano wa kurejea Young Africans. Yanga mpaka leo imekosa mchezaji wa kuziba pengo la Stephane Aziz Ki.
Mimi kwangu kwenye ishu ya Aziz, kwa ushauri, sijui wao watakuwa wamelionaje, lakini Aziz kuja Yanga tena ni kubeti. Yeah. Ni kubeti, yeah. Ninaheshimu uwezo wake mkubwa sana aliofanya katika ligi yetu. Lakini kwa mazingira yake ya sasa, Aziz alikuja sio shemu, lakini ameondoka shemu. Kwa mazingira yake ya sasa ya ushemeji, Yanga waangalie mbadala tu.
Una wasiwasi tu chuma.
Yaani sina shaka na uwezo wa Hersi kwenye kuingia sokoni yeye. Hilo sina doubt. Yaani hilo sina doubt. Kwa kama sina doubt, Hersi aende yeye akatafute watu. Lakini kwa mazingira ya Aziz ambaye alikuja sio shemu na anarudi kama shemu, ameondoka kama shemu, Yanga waende mbele.
Wana Yanga waambie kitu kuhusu Aziz Ki bwana.
Rekodi ndizo ambazo zinambeba na sikatai. Aziz alikuwa namba 11 ya moto sana kwenye ule msimu wake. Aziz aliwafanya magolikipa wote waonekane pazia la mama ntilie, wote waonekane wa kawaida. Lakini kurudi tena sipuuzi. Labda kama atakuwa amebadilika, ndio maana nikasema kurudi tena Aziz ni kubeti. Sio mchezaji mbaya. Alikuja wakati sio shemu, ameondoka wakati ni shemu na anarudi kama shemu kwa mujibu wa tetesi. Kwa kama atarudi, anapaswa kuja kuwathibitishia viongozi wa Yanga amebadilika, kwamba yuko na ndoa lakini anafanya kazi. Nakwambia ile isema mapema.
Ndoa inaweza kumharibia kazi sasa. Kawaida, kwani wachezaji wangapi wameoa?
Sikatai. Naomba nirudie. Aziz kurudi kwake aje awathibitishie wana Yanga kwamba mimi nimerudi kama shemeji yenu wa taifa, ni umri wangu unaruhusu wa ushindani na kuja kufanya kazi. Sina doubt na quality yake. Ila kama atarudi alafu afeli tena, itakuwa ni kubeti. Ndio ambayo nilikuwa nayasema mwanzo.
Tunamwamini Stefan bado kiwango chake, labda pengine apate nafasi tu kwa
Kwani mimi nimekuambia simwamini? Ngoja ni ambao nimeelewa, nimezungumza kitu kinaeleweka. Mimi sipuuzi ubora wake Aziz. Ila akirudi, arudi Aziz yule wanayomjua, abadilike.
free kick kamba
Ndio nakuelekeza. Sipuuzi ubora wake, ila kwa sababu ninamwamini sana Hersi, aende sokoni. Wachezaji wako wengi mno, aende sokoni basi.
wengi, lakini si umeona kilichofanyika ndani ya msimu huu hapa kwamba bado mbadala kama wa yule hujapatikana.
Aliyesema mbadala ambaye hajapatikana nani? Mimi siamini kama Yanga na pengo la Aziz.
Wapo wana Yanga wanakiri kwamba Stephane Aziz Ki bado hajatokea mtu kama Stefan.
Yanga wanachomisi ni ile squad depth, yani upana wa kikosi. Yaani kuna muda Yanga wameanza uwanjani, Musonda wa moto, Clement Mzize wa moto wako benchi na wengine kibao, yani uulizi. Ndio kinachowataka, ndio kinachowaumiza wana Yanga.
Yaani ukiniambia pengo la Azizi lipo liko wapi?
Namba 10.
Sio kweli, si OKELLO sio? Kwani OKELLO anamchukulia kawaida?
Yaani wao wanachotaka kuna yule mchezaji ambaye anaweza kuiamua mechi yeye kama yeye.
Kwani OKELLO hajawahi kuamua mechi yeye kama yeye? Ndio nakuuliza hiyo swali. OKELLO kaamua mechi ngapi hapa? Tena kwenye mechi si 4, mechi 3 kafunga goli 6. Uongo kweli? Wewe unataka mchezaji na gani? Yanga wanachokimisi Yanga ni upana wa kikosi cha wachezaji ambao ni bora. Ndio maana nikatoa mfano. Sawa? Yanga inaanza Musonda yuko benchi. Clement yuko benchi, Mayele yuko ndani. Sawa? Mudathiri yuko benchi, kuna watu wako ndani. Unanipata ninachosema? Yaani Yanga wana misi ya Aucho, lakini Yanga ya moto na Mamelodi ndio wanachokimisi wana Yanga kwa sasa. Unaelewa vizuri?
Mchezo uliotaja hapo Yanga na Mamelodi. Yaani ilikuwa inaonekana kama AZIZ KI ndo mechi, yani mechi ndo ya kwake.
Sambamba na hayo. Si ndio? Mechi ilikuwa ni ya kwake. Kwani mechi alifanya Azizi peke yake? Manake mechi ya Mamelodi na Yanga, mtu ambaye alipiga kazi kweli kweli ni Max Nzengeli Mpia balaa. Wewe unaongea vitu gani wewe? Nakwambia wewe kinakusumbua goli ambalo likataliwa. Sipuuzi ubora wa Shemu hata kidogo. Ila kama anarudi, arudi Azizi ambaye amebadilika na kilo zimepungua. Azizi anaondoka nchi, kilo zimeongezeka. Kwa kama anarudi, arudi Azizi ambaye ana pesa ile ambayo wana Yanga wanaijua. Arudi Azizi ambaye Yanga inacheza na Azizi Chama yuko benchi. Hivyo famasiala ni? Yaani Yanga ile Chama anakaa benchi. Wewe uliamini hicho kitu? Ndio Yanga wanataka Yanga ile. Wana Yanga wanataka Yanga ile. Yanga inacheza Chama yuko benchi, hawaulizi. Musonda yuko benchi, hawaulizi. Clement yuko benchi, watu hawaulizi. Mechi ya kuamua hatima ya ligi kuu, Chama alikuwa ameanza ile game. Clement Mzize yuko benchi, wameanza watu ndani. Unaelewa vizuri? Clement Mzize anakwenda kupata ile goli kipindi cha pili katokea benchi. Ndio Yanga wanataka Yanga hiyo.
Chama alikuwa kwa benchi na Azizi kumbe.
Sasa kumbe nini?
Kwa unataka kuniambia Chuma ingetokea Chama msimu huu yuko Yanga asingekosa nafasi.
Sasa kwa namna ninavyoona nafasi angeipata vizuri tu. Chama angekuwa Yanga saizi, nafasi angeipata. Si Mastakia yupo. Huo ndio uhalisia. Angecheza vizuri tu. Chama sio mchezaji mbaya.
Uwepo wa AZIZ KI uwanjani peke yake wapinzani inawatia hofu.
Asa inategemea kipindi kile au kipindi gani tena. Kama akirudi na fomu ile, Azizi bado ni mchezaji mzuri sana. Sana.
Kama akirudi na fomu hii.
Kama akirudi na fomu ile, Azizi, wewe Azizi hatari wewe. Shemu akirudi na fomu ile.
Hapo kama naona comment za wana Yanga, Chuma vipi huyu tena?
Asa kwa mimi sasa ukweli kila siku. Yaani unataka niseme Yanga mbovu ndio niamini nachambua mpira? Wewe umechanganyikiwa nini? Yaani unimezeshe maneno?
Hamna, wao wanavyomwamini yani kwamba bado Azizi ni yule yule.
Sambamba na hayo ndio mimi natoa tahadhari mapema kwamba Azizi akirudi, arudi awathibitishie wana Yanga amerudi kufanya nini.
Lakini unaona bado Yanga ina nafasi ya kwenda sokoni kuleta watu zaidi ya huyo.
Ni muda sahihi wa kwenda sokoni zaidi sasa.
Tuone sura mpya.
Yaani kutafuta majina mengine yaje pale.
Yaje asubuhi.
Basi
Kama alivyofanya upande wa Simba.
ndio nakwambia waingie sokoni. Waingie sokoni. Wachezaji wako wengi sana barani Afrika, wengi sana.
Hela yako tu.
Hela yako tu. Ila kama unataka Azizi arudi, umwambie kabisa Azizi unarudi, nataka kazi ina hii, nimemaliza.
Chuma, maboresho wewe unayaona wapi? Japokuwa mwanzo sana inawezekana maboresho yakawa ni makubwa sana na kikosi cha Yanga.
Yanga inahitaji maboresho mengi sana. Yanga wanataka kupata striker. Striker kweli. Yanga wana kila sababu kupata mawinga wengine. Yaani Pacome apate msaidizi wake. Yaani Pacome inawezekana kuna muda Pacome Yanga inacheza umwazi Pacome. Unaelewa vizuri? Yanga inabidi ipate kiungo namba 8 mwingine. Unaelewa? Yaani Mudathiri hayupo no doubt. Sio kwenye mechi moja tu. No. Yaani Mudathiri apate challenge. Max apate challenge. Duke Abuya apate challenge. Unaelewa? Yanga inabidi ingie sokoni, yani kupata wachezaji compact kabisa ambao wa maana 7.
Na wa kigeni.
Mtanzania labda Feitoto. Mtanzania labda Feitoto.
Chuma, unaonaga mchezaji ni Feitoto peke yake.
Nakwambia Mchezaji mzawa nchi hii safu ya ushambuliaji mbele ni Feitoto.
Mwingine hakuna.
Sijamuona. Nakwambia sijamuona.
Kipi kinakufanya uone Feitoto ni bora kuliko hao wanaocheza nafasi za mbele wengine, wakati bado pia tunaona kwenye ligi kuna majina mengi yakitajwa?
Wewe chukua msimu ambao Feitoto amekwenda Young, amekwenda Azam. Kuna mzao akamzidi takwimu.
Msimu wa kwanza alishindana na Stephane Aziz Ki, msimu wa pili bado alikuwa mpaka msimu huu tunaona bado yeye kinara.
Sasa uone mimi nimechanganyikiwa mimi kusema Feitoto. Niko sawa. Yaani mchezaji mzao anayevutia kwa sasa popote ukimpeleka watu hawakereki ni Feitoto.
Lakini katika nafasi za mbele kwa shambulizi
Safu za ushambuliaji mbele kule unamchukua nani? Yaani mchezaji mzao ambaye hakuvunji moyo sasa hivi, ima Simba au Yanga, ni Feitoto peke yake, au wengine wote ungaunga mwana. Wote hawajitambui. Wote ukibisha nakupa takwimu, Feitoto anatoka Yanga na kwenda Azam. Ni mzawa nani kamzidi Feitoto kwa namba?
hakuna.
Sasa kumbe nini? Wewe utakamchukue Chobwedo, si umechanganyikiwa wewe? Nakuelekeza.
Sasa bora mention kuna ukiangalia mfano kwa wachezaji wanaokuja wa kigeni wanashindwa kucompete na Feitoto, na maana timu zinafeli kwenye usajili.
Kwa maana
Yaani wachezaji wa kigeni wanaokuja, iwe kwenye timu yoyote ambayo alikuwa amecheza Feitoto, iwe Yanga iwe Azam, wanashindwa kumweka bench. Ina maana hawa wachezaji wa kigeni timu zimeshindwa, yani zimefeli kufanya usajili kumletea mbadala.
inaweza ni sawa. Kwa sababu leo ukiangalia Azam FC wamekosa mbadala wa Feitoto. Huo ndio uhalisia. Wameleta paka wa Colombia, ola. Unaelewa vizuri? Wameleta wachezaji wengi tu pale. Wamemzidi Feitoto? Hapana. Lakini msimu wa kwanza ilikuwa ni adaptation ya Aziz. Kwa maana kwamba kuzoea mazingira. Lakini baadaye kocha akawa anawapiga wote wanacheza pamoja. Yeah.
Maneno ambayo amezungumza ni mengi sana. Comment yako ni ipi katika hayo? Basi tuachie hapo chini, lakini pointi ya msingi, tafadhali kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, gusa hiyo button ambayo iko chini hapo imeandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila ambapo tunakuwa tunakuletea hapa J&R Mtita TV. Sisi ndio rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi bora za magari, rangi original, wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi bora ya magari popote pale ulipo, watakutumia mzigo kwa uaminifu mkubwa sana. KP Auto Color wanajivunia kuuza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo ukifika utapata rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Puti na mambo yote ambayo yanahusiana na mambo ya magari, yani rangi za magari. Sasa kama pia unahitaji rangi ya gari na unaona kabisa hiyo rangi kupatikana sio rahisi, fika na sample yako pale KP Auto Color. Wao wataskani sample ya rangi hiyo, watachanganya rangi na watakupatia rangi yako kama ile ambayo ulikuwa unahitaji. Wanaskani sample za rangi kwa kutumia kompyuta. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wachague KP Auto Color. Lakini kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi original, watoto wa mjini wanasema rangi OG, rangi bora, basi leo hii wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.